Hakuna mtu ambaye anaenda kulazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Hamna.
Ndio, ndio.
Ushanisoma? Yaani tumemkosa Mpanzu tena shughuli imeisha. Yanga imejipata, nilikwambia Chagamba. Kwenye ligi ya CRDB na NBC Yanga wana timu bora.
Pamoja na NBC
Hakuna kazi ngumu kama ya Okocha.
kama ukocha.
Angeanzisha kina Yusuf Kagoma pale, ungesikia tuna mchezo mgumu mbele, wakiumia wakina Chasambi wanafanya nini?
Wafani. Sisi tunaondoka zetu tunaenda bondeni.
Yeah, lakini Kagera leo kaenda kutuonesha kama yeye kashuka kwa bahati mbaya.
Heshimu sana Yanga.
Dodoma sio leo tu, hata mchezo wa kwanza ile wanakula goli 4. Waliwaheshimu sana Yanga. Tano kwao zilikuwa kama 90. Ndani ya dakika 5 wamekula chuma 2.
Mapema kabisa.
Mapema ziliongezwa 10.
Mpaka akaamua.
Kwa leo wanacheza tulimradi liende.
Dakika 90.
Ya, mimi sikumuelewa kabisa Wesu wa Wesu leo kwa anacheza namba ngapi? Unao uweke.
Kwa katika michezo mlicheza vibaya mkapata matokeo ni huu pia ukiwa. Miraji unamaanisha kwamba leo Kagera walikuwa bora.
Kagera kwa mchezo wa leo tunaenda kwenye matokeo tu, ndo sisi tulikuwa bora. Lakini ukienda kuzungumzia mpisi, wamecheza ovyo, wanataka kucheza mechi gani sasa? Mechi haina pressure, nenda kaoneshe. Nenda kamshawishi Fadlu katika mipango yako msimu ujao mimi niweke.
Weke.
Ya, mwangalie sasa hivi Chama alivyowaka.
Nikiwa hapa Waelewa Classic wanaopatikana Kiponza huku Mbande Mbande Chamazi huku, na kukumbusha kwamba tunakukaribisha katika kuhudhuria ama kushiriki katika kampeni yetu ya kuwachangia watoto yatima kupitia 0769 43 49 67, ikiwa kama ni ada yetu ya kila msimu unapotamatika kwenda kuwatembelea watoto yatima. Na kituo tunachokwenda kuwatembelea msimu huu kina jinsia zote mbili, watoto 114, lakini vile vile wako na changamoto nyingi sana. Ukihitaji kufahamu zote, piga nambari 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja huyu bwana. Na hatupokei kiasi cha pesa peke yake, tunapokea kila kitu ambacho kipo katika matumizi ya mwanadamu ya kila siku. Niko na Miraji mara moja tukiwa tunawezeshwa na MGen Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau kwamba bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MGen, ambao wao makao yao makuu wanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Bila kusahau kwamba mawakala wao wote wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao wewe unauhitaji. Na nikukumbusha kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic ambaye anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Ligi kuu ya NBC tuseme kwamba imetamatika leo kwa asilimia 98, kwa sababu mchezo uliobakia ni mmoja tu wa dabi ambao utachezwa tarehe 25 mwezi wa 6, lakini hawa wengine wote tayari wameshafunga hesabu zao zote ya kile ambacho wamekivuna ndani ya msimu wote toka unaanza mwezi wa 8 mpaka kutamatika leo hii. Nikukumbusha mpaka sasa hivi bingwa hajapatikana, lakini matokeo makubwa ni 5-0 Young African kutoka New Amaan Stadium akimkanda mtu 5-0, lakini Simba akipata ushindi wa goli 1 akiwa nyumbani KMC Complex. Miraji mara moja. Wakati mechi inaendelea nikakumbuka ile kauli yako wakati Yanga wanapata zile goli za haraka haraka za mwishoni mwishoni zile, nikakumbuka ile kauli yako kwamba Yanga ni wakatili wakiwa mbele ya goli kuliko Simba. Kwa hiyo maana
Alhamdulillah, nipo poa Chagamba.
ndio
Mimi ni mzima wa afya, familia yangu ipo poa. Sijajua familia yako fresh na familia ya Finest Online wanakusalimia sana na wapo poa.
sisi wote wazima. Wako poa. Miraji, turudi kwenye michezo ambayo tumeishuhudia leo. Tuanze na ninyi mlopata goli 1-0. Kagera alistahili kufungwa goli 1 au mlitakiwa mumfunge goli nyingi au hata ile yenyewe ilikuwa bahati?
Kwa leo alistahili kufungwa goli 1.
Alistahili kufungwa moja.
Au Kagera kushinda 3-1 au 2-1.
Yaani Kagera alistahili pia kushinda?
Kwa mchezo wa leo Kagera alistahili kushinda 2-1 au 3-1 au lile lile moja tuliloshinda sisi. Kwa hiyo alistahili kufungwa goli 1.
Yaani ile goli moja alistahili lakini angeshinda yeye.
Angeshinda yeye, yani angetumia vizuri zile nafasi alizozipata.
Okay.
Kwa sababu Kagera alitengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo kumfunga sisi Kagera goli 1 kwa leo imestahili. Chagamba, katika michezo ambayo tuliocheza sisi mpaka sasa ni michezo 29.
Imestahili. Ndio. Ndio.
Katika michezo 29
28.
29
29? 29 ndio, ndio.
michezo 29.
Ndio.
Katika michezo 29 tuliocheza, ipo michezo ambayo tumeshinda lakini tumecheza ovyo.
Ndio.
Sio, unanielewa? Tunaheshimu matokeo.
Kwa sababu anaishinda ndo kacheza vizuri.
Ndio.
Lakini boli ilitembee kwa ukubwa wa Simba katika michezo ambayo tuliocheza ovyo wa msimu huu, mmoja wapo wa leo.
Ya msimu huu. Mmoja wapo dhidi ya Kagera. Kwa nini Miraji?
Yaani michezo tunacheza ovyo afu tunapata matokeo. Ukiangalia na Black Star, ushanaelewa, ukiangalia na Mashujaa tuliocheza KMC, umeona, ukiangalia na Coast tuliotoa suluhu KMC 2-2, na huu nao uweke.
Ndio. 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 2-2. Ndio. Kwa katika michezo mlicheza vibaya mkapata matokeo ni huu pia ukiwemo. Kwa nini Miraji unasema mmecheza vibaya lakini mmepata matokeo?
Kipindi cha kwanza Chagamba alivyoanza Mavambo na Fabrice Ngoma, timu ilikuwa ijulikani nani anacheza namba 6, nani anacheza namba 8. Umeona?
Wanachanganyana.
Ehe. Na unashindwa kujua nani anacheza namba 6 namba 8 kwenye kunusa hatari kwenye ukabaji. Tukiwa na mpira unamjua nani namba 6 nani namba 8.
Ndio.
Tukiwa hatuna mpira unashindwa kujua nani namba 6 nani namba 8.
Okay.
Ushanaelewa?
Nakuelewa.
Kagera walitengeneza nafasi mbili za wazi kipindi cha kwanza. Ni ubora tu wa Pinpin Kamara.
Niliziona zile. Yaani unamuona kwa nini asingetoa mtu pembeni pale?
Ya Chagamba, mpira unadondoka katika zoni ya namba 6, yani katika eneo la namba 6 hakuna mtu. Umeona? Che Malone au Karabu anasogea. Ushanaelewa? Anaenda kupunguza idadi ya watu.
Kwamba wanaokuja kushambulia ni fena mmoja.
Ehe, ukimwangalia Valente, ukimwangalia Duchu, yani wao ndo kama majukumu waliopewa, yani waende pembeni tu. Timu kipindi haina mpira unatakiwa usogee ndani. Umeona? Winga wako ndo anakuja kucheza kama fullback.
Kuziba.
Umeona? Wanakuja kusogea ndani. Sijui unanielewa, lakini wale wapo pembeni. Sijui unanielewa Chagamba. Sasa timu ikiondoka, umeona wale si wanaondoka. Umeona Kagera akikamata mpira akipiga kwenye shimo. Umeona katika shimo aiza la namba 8 namba 6 kipindi tunashambuliwa, unamkuta Fabrice Ngoma ule mpira unadondoka nyuma yake.
Umeshampita tayari.
Ushampita.
Ndio.
Maana yake Karabu, maana yake Mavambo, maana yake na Ngoma mwenyewe. Hajulikani nani namba 6 kipindi ambacho sisi hatuna mpira. Umeona nani anaenda, nani anaweza kunusa hatari?
Kwenye majukumu ya ukabaji.
Nani anaweza kumtuliza Che Malone Fondoh? Nani anaenda kumtuliza Karaboue Chamou? Maana yake ndio unatakiwa uanze.
Kama namba 6.
Ya, maana yake ukisogea kama namba 6 ukianza, si ndio? Che Malone anajua kabisa kama Fabrice Ngoma inatakiwa nimwe karibu.
Akishindwa na
Ya, akishindwa tu mimi nasogea. Sasa unamkuta Karabu au Che Malone wao ndo wanaanza kuanza.
Lakini Miraji umesema ya kwamba wakati mnashambuliwa winga anatakiwa ndo acheze kama fullback. Kwa hiyo tuseme kwamba tatizo lilianzia pia kwa mawinga.
Chagamba, tukiwa tunashambulia kwa mpira wa kisasa ama fullback ndo anakuwa mawinga. Sio unanielewa? Ama winga wanaenda kuongeza idadi.
Wanaingia ndani golini.
Ndani mnakuwa watu wengi. Sio unanielewa? Usaidizi wao wanatoa mdogo sana. Ushanielewa? Lakini wakishaona kabisa hapa tupo katika sasa eneo sasa natakiwa ipigwe pasi ya mwisho au cross ya ndani. Ndani wanakuwa watu wengi. Hao wanakuwa pembeni. Sio unanielewa? Na hata kwenye kukaba hivyo hivyo.
Ndio.
Mkiwa hamna mpira, ama fullback wanaingia ndani.
Ndio.
Wanaenda kuongeza idadi pale kwa Mavambo na kwa Ngoma.
Pamoja. Ndio.
Maana yake pale kwenye kiungo chenu mnakopo na watu wanne. Umeona? Hawa mawinga ndio wanaenda kucheza kama mafullback wa pembeni. Ushanielewa? Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mmekaba idadi nyingi, umeona, ya watu kwenye kukaba. Na mkiwa mnaondoka mnashambulia idadi nyingi.
Kwa Miraji hamkuwepo wengi mbele wakati mmeshambulia wala hamkuwepo wengi nyuma wakati mmeshambulia?
Tukishambulia tunakuwa wengi.
Okay, mlikuwa mnakuwa wengi.
Ila kwenye kuzuia sasa tunakuwa wachache. Ndio maana kuja kuangalia ndani ya dakika 60 katika 10 za mwanzo aliingizwa Agostino Kojefa. Yule ni kiungo ambaye aondoki kwenye maeneo. Angalia timu ilivyotulia sasa. Umeona miayusho ikawa mbele. Umeona hakuna mtu ambaye anaenda kulazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Hamna.
Ndio, ndio.
Ushanisoma? Yaani tumemkosa Mpanzu tena shughuli imeisha. Mpanzu anakulazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi. Anakulazimisha kutengeneza nafasi.
Ufanye makosa nipite.
Ufanye makosa, timu inacheza pembeni. Ushanielewa? Na ukija kuangalia Kagera leo walikuwa na enjoy kwenye kukaba.
Wana enjoy. Kwa nini?
Walikuwa wazuri sana yaani wao kwa plan waliokuja nao leo. Simba wasipite ndani na wala wasipite pembeni. Sijui unanielewa, tuangalie watatufunga kwa staili gani. Ila wasipite ndani wala wasipite pembeni. Sisi tuka tuna force kupita pembeni. Sasa kama una force kupita pembeni, lazima una watu vile vile wa kuforce kupita ndani. Ipo sehemu moja patavuja ndo patakuwa njia huko huko.
Yaani wao wakiupata wanaingia nao.
Ya, sasa sisi kumbe tuna force kupitia pembeni. Ndani hakuna, yani ndani tunabahatisha tu.
Sasa wale walikuwa na enjoy uimara wakaeka pembeni tu wakamaliza shughuli. Sasa ukiwa na mtu kama Mpanzu anakuforce kupitia pembeni na anakuforce kupitia ndani.
Miraji, wakati mimi nayo tunaangalia mpira pale, watu walikuwa wanalalamika, wanasema kwa nini kocha hajachezesha wachezaji tuliozoea kuwaona? Kwa nini kaanzisha wachezaji ambao michezo mingi huko nyuma hawakuwahi kucheza? Anawachezesha leo. Kwa nini kaanzisha wachezaji wale wakacheze?
Hakuna kazi ngumu Chagamba kama ya ukocha.
Kwa nini?
Hakuna kazi ngumu kama ya ukocha.
Kama ukocha.
Angeanzisha kina Yusuf Kagoma pale, ungesikia tuna mchezo mgumu mbele, wakiumia wakina Chasambi wanafanya nini?
Wafanya nini?
Kaanzisha kina Chasambi, timu imeshuka daraja. Chasambi anapewa nafasi, Awesu Awesu anapewa nafasi, Valentin anapewa nafasi. Unataka apewe nafasi kwenye mechi gani? Hawa washashuka.
Ah, shashuka hawa.
Leo sisi tutakiwa tukamuonyeshe Kagera kama wewe, yani wewe haukushuka kwa bahati mbaya kama tulivyomuonesha Ken Gold.
Kwamba hata mechi hii kutakiwa kucheza.
Yaani hata mechi hii ulitakiwa ulete pointi 3 na goli 3 bila kuja kwenye uwanja KMC. Yaani wewe mwenyewe ulitakosema jamani wapeni.
Sisi tunaondoka zetu tuende bondeni.
Yeah, lakini Kagera leo kaenda kutuonesha kama yeye kashuka kwa bahati mbaya.
Yaani Kagera leo kaonyesha kwamba kashuka kwa bahati mbaya.
Yeah, kazuia vizuri, katengeneza nafasi nyingi.
Kaonyesha uhai.
Yeah. Angalia zile nafasi alizotengeneza Kagera. Yaani unaona kabisa timu haina kiungo mkabaji.
Kama usingekuwa wachoyo.
Sio, unaelewa? Fabrice Ngoma nishakwambia Chagamba. Fabrice Ngoma anapata utulivu akiwepo na watu ambao wanamsaidia kipindi timu haina mpira.
Majukumu ya kukaba.
Na watu ambao wanakupa kitu kama hiko ndio unamkuta kabisa Buda akiwa kwenye kiwango chake anashuka chini. Umeona? Kibu Dennis akiwa kwenye kiwango chake anashuka chini.
Au Janchazi hua.
Au anashuka chini, Mpanzu anashuka chini, wanakopo wengi. Ndio maana unamkuta Ngoma anakuwa ipo free sana. Sasa leo Ngoma kaachwa na Mavambo. Au wengine watoto wote waliowekwa leo wanacheza tu limradi liende.
Dakika 90.
Ya, mimi sikumuelewa kabisa Awesu Awesu leo kwa anacheza namba ngapi.
Kwa nini Miraji?
Anashindwa kuituliza timu wakati ndo namba 10. Mpira wa sasa namba 10 unajua ndio kiungo ambaye anatuliza timu kwenye safu ya ushambuliaji.
Ukiachana namba 6.
Namba 6 kwenye idara ya ulinzi, namba 10 katika idara ya ushambuliaji.
Ulinzi. Mnaenda kushambulia.
Namba 8 huyu ni msaidizi wa namba 10 na namba 6. Umeona, tunapokuwa tuna mpira msaidizi wake namba 6. Tunapokuwa tuna mpira msaidizi wake namba 10. Huyu namba 8. Kwa hiyo namba 8 usimuhisabie sana kwenye mpira wa kisasa.
Kwa Miraji.
Msijui unaelewa, yaani kama mpitisha umeme tu. Lakini zipo switch ambazo ndo zinawasha hizo umeme. Namba 6, namba 10. Sijui unanielewa?
Kwa Miraji hapa kwenye kushambulia unaanza kumlaumu Awesu Awesu.
Awesu Awesu, yeah!
Na kwenye kuzuia
Anashindwa kuifungua timu ndani kulazimisha Kagera wafanye makosa. Umeona? Anashindwa kuifungua timu pembeni kulazimisha Kagera wafanye makosa. Maana yake kama angekuwa anapiga pasi za kikatili kwa Tuma kina Chasambi. Umeona? Kwa Tuma kina Mutale. Chagamba, Kagera kila sehemu leo ingekuwa inavuja.
Kila sehemu ingevuja.
Yeah, pembeni ingekuwa inavuja, kati ilikuwa inavuja.
Kwa Miraji unamaanisha kwamba leo Kagera walikuwa bora.
Kagera kwa mchezo wa leo tunaenda kwenye matokeo tu ndo sisi tulikuwa bora. Lakini ukienda kuzungumzia mpira, umiliki, uzuiaji, ushambuliaji, Kagera walikuwa bora.
Na mlikofeli nyie ni kuanzisha wale wachezaji wa
Chagamba, mechi ya leo Chagamba unataka umwanzishe nani? Timu ishashuka daraja.
watu wanamtaka Mpanzu.
Upo kwenye uwanja ambao mzuri, uwanja ambao umekupa pointi nyingi kuliko viwanja vyote. Ushanielewa Chagamba? Chagamba sisi kiwanja cha nyumbani pale tumesuluhu mchezo mmoja tuna Coast.
Ndio.
Sijui unanielewa, katika michezo tuliocheza pale 15, si ndio? Tumesuluhu mchezo huu mmoja na Coast peke yao, wengine wote wamepasuka pale.
Mmoja. 2-2 na Coast. Kwa hapa kwa kulaumiwa ni wale waliopewa nafasi ya kucheza.
Ya, kwa sababu Azam sisi tulikuwa nyumbani lakini sio KMC. Mechi ilikuwa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Pale katika watu walioingia pale, mtu aliotoka ni Coast peke yake. Suluhu ya 2-2, lakini wengine wote wamepasuka. Na kuna timu ziliingia zilikuwa zina misuli ya kupishana vipindi.
Kina JKT wale.
Akina JKT. Sijui unanielewa?
Kwa Miraji leo tunawalaumu waliopewa nafasi.
Waliopewa nafasi wamecheza ovyo, wanataka kucheza mechi gani sasa? Mechi haina pressure, nenda kaoneshe. Nenda kamshawishi Fadlu katika mipango yako msimu ujao mimi niweke.
Tuweke.
Ya, mwangalie sasa hivi Chama alivyowaka. Mwangalie Chama alivyowaka. Chama anashukuru Mungu kuumia kwa Prince Dube ujue.
Ndio.
Chama anashukuru Mungu kuumia kwa Prince Dube.
Ukimaanisha nini Miraji?
Ndio kaenda kutengeneza ule utatu wa mbele ambao ukipata wastani mechi 7-5 ule unakupa zaidi ya ukatili.
Upi huo?
Maxi Nzengeli, Pacome, Chama. Hey, tupo hapa.
Wakijipata.
Wakijipata wale, tupo hapa.
Tutasema tu.
Miraji, sasa tutoke huku kwako kwamba umemaliza au tuhamie sasa kwa Chama mwenyewe?
Gamba, wale ni wachezaji wa Simba na sehemu walipotoka wametoka kwenye viwango vilivyokuwa bora.
Ndio.
Chagamba, hakuna hata mchezaji mmoja sisi tumemsajili.
Ambaye alikuwa yuko chini kiwango.
Angalia kina Kevin Kijili walipotoka Black Star. Angalia Awesu Awesu walipotoka KMC. Mwangalie Chasambi alipotoka Mtibwa. Sijui unanielewa Chagamba, unalaumu wapi? Wapi unalaumu?
Kwa lawama asipelekewe kocha.
Lazima usajili wachezaji wa ndani. Unaona unasajili kutokana na msimu. Msimu huu nani kawaka? Mtu fulani njoo. Sijui unanielewa, katika wachezaji wa ndani wale kina Mashaka, wale wote wamecheza vizuri katika timu walizotoka. Omari Omari, angalia alivyokuwa na mashujaa yake. Angalia umri wake. Sasa unalaumu nini Chagamba? Ile wanavyopewa nafasi wanashindwa kuonesha. Sijui unanielewa. Sasa sijui Chagamba kama benchi lishawaathiri mpaka tikatika, kwa sababu hiyo nayo inachangia.
Lakini Miraji, turudi pale, kuna kauli yako moja Miraji ushawahi kuizungumza kwamba wachezaji wenu washagawanyika. Kuna wachezaji wa kucheza FA, kuna
Ya, ndo hao waliopangwa leo. Kuna baadhi ndio waliopangwa leo. Mchezaji anatatarika tu, anatoka jasho hata eleweki anachocheza nini. Wewe imefika hatua mwanangu, si dakika 3 kwa Kagera tunaziona nyingi za nyongeza.
kwamba mshaga anaweza karudisha huyo.
Ah, ile miayusho ile Chagamba ile. Yaani ndo haya ndo tunaenda na familia yetu, ndo vile mzee wangu ndo kupoza moyo vile.
Kuaga timu.
Kuaga timu vile. Ah, sio kweli baba. Kwenye ukweli lazima tuambizane ukweli.
Kwa Miraji tukubaliane kwamba
Wametupandisha pressure mechi ya leo. Dakika 3 kwa Kagera kwetu nyingi.
Miraji, Young African wakiwepo Zanzibar wao wamempiga mtu goli 5 kama walivyosema wao wakatili kama kawaida.
Ah, hey. Hey. Yanga bwana wakatili kwenye nafasi.
Ndio.
Mwangalie Chama. Chama kaumia Prince Dube ndo kaanza kupewa nafasi.
Hapa sasa ndio nimekuelewa kwa sababu
Na mimi Chagamba nilikwambia anaondoka Stephane Aziz Ki. Lakini wachezaji wote wa Yanga mbele wakiwa timamu, Chama haanzi. Chama haanzi.
haanzi anamtoa nani?
Anamtoa nani? Chama ni mchezaji mzuri.
Sasa pale utakuwa una
Chama ni mchezaji mzuri. Sijui unanielewa, lakini kaenda kukutana na wachezaji wazuri.
Na wako kwenye viwango vyao.
Na wao ndo wamemkaribisha Chama. Kwa hiyo Chama anatakiwa aoneshe kama yeye ni mgeni, umeona, anapambania namba ili aende kuwa mwenyeji.
Ili yale
Sasa wale wenyeji wale ndo hataki sasa Chama aende kuwa mwenyeji. Yaani wale ndo wanaonesha wao ndo wenyeji zaidi.
wanataka abaki kuwa mgeni.
Ya, ashukuru kuumia kwa Prince Dube.
Sasa hivi nimekuelewa kwa sababu Dube kapungua, inabidi Max nani Mzize acheze mbele, namba 10 akae hapa, Pacome achukue huku, nimekuelewa sasa.
Anaenda kucheza striker wa mwisho. Ndo hii mechi mbili ndo tunaona kiwango cha Chama. Lakini Chama mpaka mchezo wa leo angeingia pamoja na Mkude. Goli 3 Chama ingia.
Ndio anaingia. Kwa hiyo vile vile.
Mziki ungeona vile vile. Dube, Maxi, Pacome,
Lakini kwa namna Miraji ulivyokuwa unaona Dodoma, mbona Dodoma kama waliwaheshimu sana Yanga?
Mzize. Dodoma sio leo tu, hata mchezo wa kwanza ile wanakula goli 4. Waliwaheshimu sana Yanga. Chagamba, unajua unapocheza na Simba na Yanga na Azam, hata kama unapata matokeo, lakini uzuri anza kwanza kuwaheshimu. Alafu sasa washambulie kwa plani, kila nafasi unaopata itumie. Ndio kitu ambacho alichofeli leo Kagera. Kagera alituheshimu.
Nafasi wanazipata.
Simba asipitie pembeni, asipitie kati. Lakini kashindwa kutumia kitu hiki, kashindwa kutumia nafasi tu.
Na wao wakapata nafasi kimoja.
Kwa sababu kapata nafasi 3.
Za wazi, uchoyo ule.
Kashindwa kutumia hata, kashindwa kutumia hata moja. Maamuzi hayo kwa mazuri. Ushanielewa? Kwa hiyo hata Dodoma leo umeona wameheshimu sana Yanga, lakini wakupata nafasi yani ilikuwa mateso zaidi ya mateso.
Yaani kama watumwa sasa.
Yaani ile heshima ilikuwa zaidi ya heshima.
Imegeuka utumwa.
Alafu hatua mwisho ikahamia kwenye utumwa.
Wanafanya kazi ya kuokoa
Dakika 5 kwao zilikuwa kama 90. Ndani ya dakika 5 wamekula chuma 2.
mapema kabisa.
Mapema zingeongezwa 10.
Mpaka wakaamua kujiweka wenyewe.
Zingeongezwa 10 ungehesabu Jumatatu mpaka Jumapili hiyo.
Lakini mbona wao hawapumzishi wachezaji afu Miraji, mbona wale hata wakianza wachezaji wa nje, mbona fresh Yanga?
Nani? Yanga. Yanga hapo kwenye moto. Yaani Yanga inanikumbusha ile Simba yangu ile ya misimu 4. Mchezaji hataki kaa benchi mechi 7, mechi 6, ukimpa nafasi unaweza kusema kila siku anacheza. Si unanielewa? Kichuya alikuwa anakaa sana benchi. Said Hamisi Ndemla alikuwa anakaa sana benchi.
Lakini akiingia
Hizi mechi na KMC, sio mechi tunacheza na Coast Dar es Salaam, walikuwa wanacheza kina Kichuya. Umeona wakina Haruna Niyonzima, hao walikuwa wapati sana nafasi. Lakini mzee wangu akiwekwa hatari. Hatari. Na ukisikiliza misondo ya King Faida unaburudika. Ndio Yanga. Yanga imejipata, nilikwambia Chagamba. Kwenye ligi ya CRDB na NBC, Yanga wana timu bora.
Pamoja na NBC.
Ila kule ndo katuonesha wapi alipofeli.
Yaani kwamba kule bado anavuja.
Kule bado anavuja. Ushanelewa, alisajili wachezaji ambao hawapo tayari kupambana kwenye yale mashindano.
Umeona wanahitaji muda. Umeona si ndio hawa kina Ikangalombo walikosa nafasi dirisha dogo. Sio leo bwana Chagamba kina Prince Dube si ndio hao?
Ndio. Ndio hawa.
Lakini hawa kwenye ligi ya NBC CRDB hawana kipingamizi.
5.
Hawa oya wewe. Hawana, yani Yanga akipata nafasi unajua na kuhukumu kweli ujue. Yanga unajua ukisikia mechi unajua kashinda goli moja goli mbili.
Ujue ilikuwa mechi kweli.
Ujue mechi ilikuwa kweli, watu wanapishana kweli ujue. Lakini mechi imeinama sehemu moja. Tano mzee wangu.
5 kitu cha kawaida yani.
Kama vile jua linavyozama afu unavyosikia azana magharibi. Kawaida.
Lazima.
Lazima mzee wangu.
Miraji, jana kuna tetesi zilikuwa zinazunguka mtandaoni za kusema ya kwamba mwanao Feisal Salum Feitoto kashamalizana na Young African.
Nani?
Umeiona?
Nimezisikia. Unajua Chagamba hiki kipindi cha usajili. Kwa hiyo tetesi nyingi sana utazisikia. Lakini Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani Feisal kama atashindwa kubaki Azam. Yaani kama atatoka nje ya Azam. Hakuna timu ambayo kwenda kwake ni rahisi kama Yanga kuliko timu zingine zote.
Kwa nini? Kwa nini?
Niamini mimi ninachokwambia. Yaani Feisal kama atashindwa kubaki Azam, anataka kuondoka Azam, Yanga ndo timu ambayo kumsajili Feisal rahisi kuliko timu zote. Amini, nakwambia Chagamba, yani inawezekana Yanga ndo usajili wao wa kwanza wakafanya kwa Fei.
Au yale manani yale.
Yeah.
Kumbe.
Amini mimi ninachokwambia.
Kwa sasa hapa inabidi wanao wakate tamaa mapema.
Nani?
Simba.
Bado sijajithibitishia moja kwa moja kama Feisal kasha saini yake.
Kwa sababu nasikia aliyesimamisha alikuwa ni aliyekuwa anakuja kuwa kocha wa Azam. Ndio aliyesimamisha dili lisiendelee kwa. Nasikia watu wameikatia hewani.
Chagamba, umenielewa ninachokwambia?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Yaani Feisal kama atashindwa kubaki Azam,
Timu ambayo ina kipaumbele kikubwa kwenda.
timu ambayo kumsajili Feisal rahisi na yeye mwenyewe moyo wake upo tayari ni Yanga kuliko timu zote. Yaani hizo timu zingine zitaforce kwa greda, kwa nini? Alafu sasa hivi kama atarudi Yanga, hautozisikia zile longolongo kama za mwanzo. Manake mikataba itanyoka na kibunda kitanyoka.
Itanyoka.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kipo tayari. Naye mwenyewe atakuwa ipo tayari, atatamani ligi ianze hata kesho.
Acheze.
Acheze kwa sababu sehemu anaokwenda kwenye moyo wake ndo ipo. Na kibunda ndo kipo. Wazazi ndo washabariki. Kwani unafikiri mwanzo zile ngonjera kibao, ukasukuma ya blue, ukasukumiza nyekundu, ukasukuma njano, ukasukumiza kijani, ile ilikuwa ni pesa tu, mzigo tu, lakini yule mtoto mapenzi yake hapo Yanga.
Mzigo.
Huku kwingine sisi tunamhitaji sana. Kama mimi natamani Feisal kuona msimu unaoanza avae jezi nyekundu.
Avae jezi nyekundu.
Lakini kiukweli Feisal, hey, Chagamba sikufichi. Yaani hakuna mchezaji Yanga hawatumii nguvu kwenye kumsajili kama Feisal.
Kwani yale manyangunyangu tu yale.
Nisikilize, yani Yanga wanaweza kutumia nguvu kwa mchezaji ambaye ipo free anatoka timu nyingine, lakini sio Feisal mwenye mkataba na Azam. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Yaani si umeona French Kola yule? Yanga anaweza akatumia nguvu, lakini kwa Feisal ize.
Kwa Fei kusukuma.
Yaani kusukuma, yaani zile kete zilikuwa zinasukumizwa baba, mlungula tu.
Mzigo ule.
Mimi nakwambia, mlungula tu likopo uchawi. Mara hivi mara hivi mlungula. Unajua Chagamba kiwango cha Feisal afu kwa mzigo ule pale. Sawa alikurupuka, tunakubali. Lakini wenyewe kama Yanga walitakiwa rudi chini waangalie. Unajua kuna vitu vingine Chagamba usipende kumhukumu mtu kwa mkataba eh. Nenda kamhukumu mtu kwa kiwango chake, rudi tu chini.
Sawa sawa.
Kuna wachezaji wangapi wanasajiliwa mabilioni ya pesa, wanaenda mafifa, wanalipwa mabilioni ya pesa na hawatumikii hivi vilabu.
Kama inaruhusiwa kukaa chini unakaa naye.
Sasa kwa nini mtu ambaye anatumikia kilabu na mnamuona na shida na mzigo, afu omboi, kwa nini mnashindwa kumweka chini mambo yakaisha mpaka yafike huko? Kwa hiyo yule dogo kwenda pale Chagamba, yani Yanga atatumia nguvu kubwa kwa Chikola, lakini sio kwa Fei.
Bwana, nikukumbushe ya kwamba timu 14 zimeshaimaliza ligi kuu ya NBC, zimebakia timu hizi mbili. Young African akimkaribisha Simba itakuwa tarehe 25 mwezi wa 6 2025, na ndo mechi itakuamua bingwa ni nani, na matokeo yatakayompa Simba ubingwa ni kumfunga Yanga peke yake, lakini kutoa naye suluhu amemkabidhi Young African kombe, na akifungwa amemkabidhi Young African kombe. Tusubiri tuone mchezo huo utaamua nini kuhusiana na hicho kitu. Nakumbusha kwamba usisahau kuendelea kushiriki kwenye kampeni yetu ya kwenda kuwatembelea na kuwapa chochote watoto yatima, ambavyo ada yetu ya kila msimu tunapomaliza msimu wa kwanza kwenda msimu wa pili huwa tunakwenda kuwatembelea watoto yatima, na safari hii tumekipata kituo ambacho kina watoto wa jinsia zote, dini zote, lakini vile vile Wana mahitaji mengi kwa sababu hata wao pia ni wengi, wako 114. Kwamba tulikuwa na MJN Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto ambazo unazipitia. Wana bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya makazi, bima ya vyombo vya moto, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wote wanapatikana Dar es Salaam, Tanzania nzima pamoja na Zanzibar. Unaweza ukapata huduma yao kupitia kwao wanaofanya kazi masaa 24. Na tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Hapa ambapo unatuona hapa tuko Waelewa Classic ambao wanapatikana Kiponza kutoka Chamazi ukiwa unaelekea Mbande, na unaweza ukawapata kupitia mitandao yao yote ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Waelewa Classic. Hapa unapata yale mambo yetu yale, yani vile kama za Miraji zile.
Sasa unajua yaani unyama wote.
Utapata jinsi kali. Mimi nimependa kama penseli yako ujue hatari.
Chinzi. Viunyama kama hivi vicowboy vya kimtindo nini?
Ndio.
Mandrozi, perfume, mabaya.
Ndio. Ndio.
Yaani hapa kila kitu unachokihitaji wewe.
Wanauza nguo za kike pamoja na za kiume zilizopo kwenye fashion.
Ukiingia kwenye peji zake za Insta ukiandika Waelewa Classic, umeona una kila kitu unachagua nini unahitaji pale, na kokote ulipo mzigo unafika.
Utawaona Instagram, utawaona ndio Facebook pia.
Facebook, Twitter, sio unanielewa, na nambari zake za simu.
Ni 0672 62 81 67, 0672 62 81 67. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Kesho tunakuahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu akijalia uhai pamoja na uzima tutakuja kuizungumzia dabi mimi pamoja na Miraji mara moja. Shukrani sana.